Katika sunna muhimu ambayo kwamba wengi wetu huona uzito kutekeleza ni kuchinja. Sunna muhimu katika sunna za siku ya Eid ni kuchinja, na ndio maana ikaitwa Eidul Adha. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Eid kama hii anatuhimiza tuchinje, anatuhimiza kufanya udhiya, kumfuata baba yetu na babu yetu Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameamrishwa kumchinja mwanawe, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamletea kondoo, wafadainahu bidhibhin adhim. Kuchinja ni sunna tukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim asema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Fasalli lirabbika ay swali siku ya Eid, wanhar na uchinje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi tukufu, hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid kwa ibada ambayo kwamba ni nzuri zaidi kutoka kwa mwanadamu kama kuchinja. Wengi tuona uzito, mbuzi ghali, ng'ombe ghali, waona ughali. Hatusemi kwamba wao waendelee kufanya ghali, lakini wewe kama Muislamu ni mangapi katika maisha yako watoa bila kujali ughali wake? Waenda kununua t-shirt ya Adidas, wajua hii ni Adidas bana, utatoa madola 100, 200, sababu na kitu wakipenda moyo wako. Wanunua kiatu kwa bei kadha wa kadha, kwa sababu ni kitu wakipenda moyo wako. Lakini kufanya udhiya, kuleta qurban, kumchinja kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, waona uzito, waona basi hii ni sunna ya wale matajiri tu. La, nani kwamba ni sunna ya matajiri peke yake? Ni sunna yetu sote sisi. Kwa yote ambaye kwamba anaweza kutekeleza sunna kama ile, ni sunna kwake kuleta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba alipenda zaidi katika siku ya Eid al-Adha kama kuchinja. Kisha akasema walikulli na katika kila walikulli qatrati damin libni adama fihi ajr, na kwa kila tone la damu la yule mbuzi ambaye unayemchinja, ama ni kondoo ama ni ng'ombe, basi kwa mwanadamu akona ujra mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema usidhanie kwamba lile tone la damu linalomwaika, kwamba lile tone la damu linalotiririka linaanguka kwa sehemu ambayo kwamba ni ndogo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali akasema fa innahu yanzilu bimakanin inda Allah. Katika kutuhimiza Mtume anasema lile tone la kwanza huwa laanguka kwa sehemu kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana yake? Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala analipokea kwa ukubwa na ijlal, na anaipatia mukabili wake thawabu kubwa sana ya kuweza ya sababu ya kuchinja kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fatibu biha nafsa, basi nafsi zenu ziwe zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya jambo lile. Si umechinja lakini moyo wako hizi pesa nilikuwa nazihitaji, lakini basi tu hizi pesa zingefaa kufanya kitu fulani, hizi pesa zingefanya. La, chinja hali ya kwamba anta tayyibu nafs, ukiwa moyo wako ni nafsi safi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri ambao kwamba watoto wake Sayyidina Adam ametupigia, watul alayhim naba ibni Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima lam yataqabbal min al-akhar. Mola sema watoto wa Adam waliambiwa wapeleke qurban, yule mmoja akaenda akachagua kile kijibuzi hakifai, kimekonda cha 4,000 akakipeleka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine akaenda akatafuta katika mbuzi zake yule mbuzi mzuri mnono aloshiba, akampeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola akatakabali, inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba. Tumesema Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa kizuri. Usimpelekee Mola vitu kwamba wewe mwenyewe waona ni uvichague ukadharau. Lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun, hamutapata wema mpaka muweze kutoa katika kile ambacho kwamba mnachokipenda. Kwa hivyo ahibati fillah, sunna ya kuchinja katika Eid al-Adha ni sunna adhimu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hafaidiki na chochote katika zile. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mbuzi wako, ng'ombe wako hapati la damu yake Wala nyama yake, hafaidiki na chochote katika kile ambacho kwamba umekichinja wewe. Lakini kitu anachotaka Mola ni wewe uwe mcha Mungu, upate nasib katika takwa, upate fungu katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hivyo katika sunna adhimu katika sunna ya Eid al-Adha ni kuchinja. Kuchinja ni sunna kubwa sana. Kuchinja ina sharti. Sharti za kusihi kwa yule ambaye anachinja na sharti za yule ambaye yule mbuzi ambaye kwamba anachinjwa. Sharti ya kusihi kwa yule anayechinja ni awe Muislamu, amebaleghe, ana akili, ni hur, si mtumwa, mwisho awe ana uwezo. Uwezo huu wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema awe ana uwezo ya kwamba ile mali ambayo kwamba alikuwa atakuchinja nayo, mfano ni 10,000, awe haihitaji katika siku zake za Eid zile. Ni pesa ambayo kwamba imemzidi katika siku zake za Eid zile, anao pesa za kumkidhia mahitaji yake katika siku ya Eid na zile zilikuwa ni za ziada. Basi yule anatakikana amepata istitaa, ule uwezo wa kuchinja, ni sunna kwake yeye kuchinja. Wengine wamesema ni awe zile pesa hazihitaji katika mwaka wake mzima. Wametofautiana wanazuoni, lakini mimi na wewe tupatilize kwa kadri ya uwezo wetu tuweze kutekeleza ibada adhimu kama hii. Sunna kwa ule mbuzi anayechinjwa, ama ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni ngamia, ni kwamba sharti yake ni kwamba kwanza asiwe aura, asiwe ni chongo. La, hatakikani ule mbuzi unayemchinja awe chongo, bil ahra awe kipofu. Kabla hujanunua hakikisha mbuzi wako si chongo. Asiwe arja, mbuzi wako asiwe kiwete, hawezi kutembea kwenda malishoni. Asiwe maridha, asiwe ni kigonjwa kibuzi ni mgonjwa sana, la. Asiwe ni ajfa. Ajfa ni kwamba ni yule ambaye kwamba anhakahu aljuu, mgonjwa ana maradhi, kibuzi kimekonda, hakifai, asiwe. Na asiwe pia katika maqtu' al-udhun, asiwe ni kwamba yule mbuzi ambaye kwamba amekatwa sikio lake, sawa ni baadhi sawa ni nyingi. Hizi ni shurut ambazo kwamba watakikana wewe Muislamu kuzilinda wakati unapotagua mbuzi wako kuweza kumpeleka kichinjoni. Katika ukishamaliza kuchinja mbuzi kama yule, unafaa umgawanye mara tatu. Mbuzi kama yule unafaa umgawanye mara tatu. Kitengo cha kwanza ni cha maskini, kuwapelekea maskini wale wapate kula siku kama ile. Kitengo cha pili ni cha zawadi, kuwazawidi marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako. Ni sunna kupeana zawadi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema tahadu tahabu, peaneni zawadi mpendane, ndio mtapendana. Kwa hivyo kitengo cha kwanza utagawanya mara tatu, 1/3 utatoa kwa maskini, 1/3 utatoa kama zawadi kwa wale watu ambao kwamba wanajiweza, na the other third unatumia mwenyewe, unakula mwenyewe na familia yako. Mbuzi kama hawa kuna masala ambayo kwamba ni lazima tuyagusie. Vipi je, yaruhusiwa kushare katika kichinjo? Mfano mimi na wewe na yule na huyu tukachanga tukafikisha 9,000 10,000, tukanunua mbuzi moja tukamchinja. Je, yaruhusiwa? Mbuzi kama yule ambaye kwamba tutakuwa tumechanga itakuwa si udhiya. Udhiya ni ya mtu mmoja ajichinjia yeye na familia yake. Udhiya ni ya mtu mmoja achinjia yeye na familia yake. Utaona siku hizi kwa gawanywa zile tuna ni ada nzuri, tutaka tusaidie maskini, utapewa tangazo kwamba toa 1000 tuweze kuchanga tununue mbuzi wengi tuchinje. Wale si udhiya, wale si udhiya, ni sadaka. Ni sadaka nzuri, lakini si udhiya. Udhiya kwa kila mtu mwenye uwezo atakikana achinje mbuzi mmoja wake. Ule mbuzi utatosheleza familia yake na yeye. Yani familia yake hawatatakana kuchinja. Mimi nikichinja leo familia yangu si lazima kuchinja, nachinja mimi na nawachinjia familia yangu. Lakini hatuwezi wawili leo tukachanga 5,000 5,000 tukaenda tukachinja akawa mbuzi ule atatosheleza watu wawili sisi. La, hamna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iliyoko ni ng'ombe na ngamia. Ng'ombe na ngamia twaruhusiwa kushirikiana kwa maximum ya watu saba. Watu saba washirikiane, wanunue ni ng'ombe mmoja, ni ngamia mmoja, wachinje, watoe, ni udhiya itatosheleza kwa wao na familia zao. Wakati wa kuchinja ni sunna kuleta bismillah, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta takbir kabla hujachinja.
Leta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, katika wakati unaochinja. Na ni sunna kumwelekeza qibla yule mbuzi wako, na ni sunna yule anayechinja awe ni Muislamu, bali ni sunna uwe wewe mwenyewe unamchinja, ila kwa dharura. Ni makruh kumwacha mwingine achinje. Sunna ni wewe mwenyewe kufanyaje? Kuchinja, kisha mwache wao tena watamaliza na kumgawanya gawanya. Lakini ni sunna mwenyewe kupitilisha kisu, na ni sunna umlaze ule mbuzi katika upande wa kushoto. Hizi.